Good evening, Instagram. Good evening, Instagram. Once again, it is the pleasure to be with you. Good evening, Instagram. Hello. Shalom, shalom, shalom. Good evening, Instagram. Once again, it is a pleasure to be with you. God bless you. Mungu akubariki sana. Hello, Instagram. It is my pleasure to be with you tonight. God bless you. Niko na very interesting topic tonight, and I will be dealing with monitoring spirit through your dreams. Monitoring spirits through your dreams. Hopefully unanipata vema hapo ulipo, bila shaka utakuwa unanipata vema. Mungu akubariki sana. God bless you. It is my pleasure to be with you tonight. Chukua kalamu, karatasi, Biblia yako, notepad. Nataka nizungumze juu ya very interesting topic, ni monitoring spirit in your dreams. Unapozungumza swala la ndoto, ni ndoto ambalo linakuwa ni very interesting kwa watu wengi. Tafadhali tag somebody, mwambie niko online anifuatilie. God bless you. Tag somebody, mwambie niko online anifuatilie. I wanted to deal with monitoring spirit in your dreams. Kama unanipata pia clear, tafadhali nijulisha. God bless you. Mungu akubariki sana. God bless you all, Instagram. It is my pleasure to be with you tonight. Kama pia uko na Biblia, tafadhali nisaidie kuchukua Biblia yako, kwa sababu tutasoma mistari mingi mingi kidogo. Kama uko na Biblia, tafadhali hakikisha unachukua Biblia yako. Tutasoma mistari mingi mingi kidogo. Julisha wengine kwamba niko online ili waweze kunifuatilia. Tag them please. Bila shaka pia unanipata clear. Sina uhakika sana na network. Tuko Kahama na tangu asubuhi kidogo network ilikuwa inasumbua. Sina uhakika kama imetulia, na kama imetulia basi nijulishe. Ninakupata vema. God bless. Nijulishe pia unanifuatilia kutoka wapi tafadhali. Alright. Niendelee kusisitiza kwamba nimekuwa na msukumo sasa wa kutoa masomo yangu kwenye kurasa ule wa kwetu wa YouTube. Natamani nianze kuyarusha sasa haya masomo kwenye kurasa zetu za YouTube, ule ukurasa wetu wa YouTube. Na asubuhi na kila siku nimekuwa nikikwambia kwamba YouTube wana vigezo. Ili uweze kwenda live stream ni lazima uwe na subscriber wasiopungua 1000. Kwa hiyo nilikuomba hakikisha unafanya subscribe kwenye ile page yetu ya YouTube. Hii itatusaidia kuweza kwenda mbali zaidi. Somo nililonalo leo usiku wa leo ni kubwa, ni somo ambalo pia unapaswa ulifundishe si chini ya lisali 1.5. Kwa hiyo ili kutusaidia kuweza kwenda mbali zaidi, hakikisha una subscribe ile page yetu ya YouTube ili kuweza kufundisha somo hili kwa kirefu zaidi. Yale maombi pia tunayoyafanya, tunatamani kuyafanya yale maombi kupitia YouTube. Kwa hiyo ukitusaidia kusubscribe ile YouTube, tukiwa na subscriber 1000 tunaweza sasa tukaenda live stream. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Hakikisha unafanya hivyo. Kumbuka kusubscribe ile channel yetu ya YouTube ili kutusaidia kuweza kwenda live stream. Channel yetu ya YouTube inaitwa The Real Sons of God Missionary. The Real Sons of God Missionary. Ukisearch pale kwenye YouTube basi utatupata. Mungu akubariki sana. Nimetamani kuleta tena ili somo la ndoto zinazohusiana na monitoring spirit baada ya kuona message nyingi ninazozipokea kwa yale maombi tunayoyafanya ya ndoa. Message nyingi zinaashiria kwamba watu wengi wako na spirit zinazowamonitor bila wao wenyewe kujua. Watu wengi wako na spirit zinazowamonitor bila wao wenyewe kujua. Ndio maana nimetamani kuleta tena ili somo la monitoring spirit kwenye ndoto zako. Message nyingi ninazozipokea zinazotokana na yale maombi ya ndoa tunayoyafanya. Zile message nyingi, ndoto nyingi watu walizoota tangu tulipoanza kufanya haya maombi, zile message zinaashiria kuna spirit inafuatilia mtu bila wenyewe kujua. Sasa kujua ni spirit ya aina gani, aidha inatokana na familia spirit, inatokana na witchcraft spirit, au inatokana na vitu vingine. Hilo ni jambo lingine tena tutaliangalia baadaye, lakini leo nitakuletea monitoring spirit kupitia ndoto zako. Mungu akubariki sana. Kumbuka kesho tunaingia siku ya tatu kwenye yale maombi yetu ya ndoa. Nilitoa maelekezo kwamba ombea maji, ombea nguo. Maombi ya maji yapo tayari kwenye page. Yale maombi ya maji niliyatoa. Pale mwisho ndio utatumia hayo maji na utatumia zile nguo. Tuna sababu kwa nini pia tuombee maji, kwa nini tuombee nguo. Lakini pia kesho nilikwambia kwamba tutatoa sadaka maalum kwa ajili ya wale watu tunaowaombea. Hii sadaka ni kwa ajili ya kukomboa nafsi zao. Hili jambo ni la kiroho. Ni sadaka ya kukomboa nafsi ya yule mtu unayemwombea. Ni ya muhimu sana kufanya hivyo. Hatuna namna yote ya kuweza kuishika sadaka ya mtu hatuna namna yote ya kuweza kuishika nafsi ya mtu nje ya sadaka. Kwa hiyo utaona hili tukio lilivyo la maana. Kama unataka kuishika sadaka ya nafsi ya mtu yote yule, ni lazima uitolee hiyo nafsi sadaka. Hatuna namna nyingine. Kwa hiyo wale wote wanaofanya maombi ya ndoa, kumbuka kesho ni siku maalum kabisa. Tumeitenga siku hii maalum kabisa kwa ajili ya kutoa sadaka kwa ajili ya kukomboa nafsi za wale watu tunaowaombea. Unaomba kwa ajili ya mume, unaomba kwa ajili ya mahusiano yaliyovunjika, unaomba kwa ajili ya mke. Lazima kesho tutoe sadaka maalum ya kuweza kukomboa nafsi zao. Hatuna namna nyingine yoyote ile ya kuweza kuishika sadaka, kuishika nafsi ya mtu. Usisahau jambo hilo tafadhali. Ni kesho, ni siku ya tatu nilisema. Ni siku ya tatu nilisema. Anyway, watu wengi watajiuliza kwamba monitoring spirit ni nini? Hili ni swali ambalo watu wengi watajiuliza, monitoring spirit ni nini? Monitoring spirit ni nini? Ni swali ambalo watu wengi watajiuliza, monitoring spirit ni nini? Na ni swali ambalo watu wengi watajiuliza. Kumbuka nimesema usiku wa leo we are dealing with monitoring spirit, lakini zile zinazojidhihirisha kupitia ni monitoring spirit ni roho zile zinazojidhihirisha, lakini zile zinazojidhihirisha kupitia ndoto. Tuko na monitoring spirit aina nyingi, lakini nataka tudili tu na zile zinazojidhihirisha kupitia ndoto. Zile zinazojidhihirisha kupitia ndoto. Swali ambalo litakalotoka kwenye akili yako la haraka haraka ni hili: what are monitoring spirit? Monitoring spirit ni nini? Ni swali ambalo litajitokeza kwenye akili yako. Mtumishi amesema kuna monitoring spirit. Swali la haraka litakalozaliwa ni what are monitoring spirits? Monitoring spirit ni zile roho zilizo kinyume, ni those spirit who are opposite na angel. Ni zile roho zilizo kinyume na malaika. Mungu amepromise kwenye neno lake ya kwamba kwenye kila nyumba ya mtu amchaye Mungu kuna malaika wanaomlinda. Kwenye Zaburi inatuambia Mungu amepromise ya kwamba kwenye kila nyumba ya mtu anayemcha kuna malaika ambao Mungu amewaweka. Andiko hili linatupa kujua kwamba kila muamini ana roho zinazoitwa ni malaika ambazo zinaambatana na huyu mtu anayeamini. Sikiza kile kitu nilichokizungumza, mwana wa Mungu. Andiko hili linalotuambia kwamba kwenye kila nyumba ya mtu anayeamini, kwenye kila nyumba ya mtu anayeamini kuna roho anayeitwa malaika anayekaa hapo. Uwe unajua, iwe hujui, iwe unaamini, iwe hauamini, once umeamini tu, once umeokoka, kuna malaika ambaye anakuja na kukaa kwenye nyumba yako. Huyu malaika anaitwa ni monitoring spirit, lakini ni mzuri, ni roho nzuri ambayo inakuwa replaced. Kila mtu aliyeamini leo, kila mtu aliyeokoka leo ana roho ambayo ni roho nzuri inakaa kwake. Biblia inaenda mbali zaidi kwenye kitabu cha Ibrania, anatuambia monitor, nafikiri kwenye Ibrania tafadhali.
Kwenye Ebrania. Ebrania 1:13-14. Ebrania 1:13-14. Nataka nikupe understanding nzuri ya what are monitoring spirit. Ebrania 1:13-14. Kama kuna mtu mwenye Biblia niwekee hilo andiko. Ebrania 1:13-14. What are monitoring spirits? Kama hakuna mtu mwenye Biblia basi maandiko yanatuambia basi hao malaika ni roho zitumikazo zikiwasaidia hao walioamini. Ebrania nimesema 1:13-14. Biblia inatuambia angels ni roho zinazotumika zikiwasaidia hao walioamini. Kama una Biblia tafadhali niwekee andiko hilo. Ebrania 1:13-14. Huwa napenda sana ukinisomea Biblia. Niwekee hilo andiko tuende mbali kidogo. Najaribu kukupa picha nzuri ya what are monitoring spirit. Yoyote mwenye Biblia tafadhali niwekee hilo andiko kwenye comment. Ebrania 1:13 mpaka 14. Hello there, are you following? This shows kwamba I need to have my Bible. If you are following, please nipatie hiyo scripture. Ebrania 1:13-14. If you are following, niwekee kwenye comments. Nataka nikupe picha nzuri ya what are monitoring spirits. I know nina family nasema nini, lakini nataka na wewe usome, niwekee hilo andiko kwenye comments. Kama hatuna mtu mwenye Biblia, we are in trouble now. Ndio maana huwa napenda sana kuzungumza na watu ambao wanaelewa Biblia. Kama hatuna mtu mwenye Biblia, we are in trouble. Are you listening? Are you following? Are you listening? All right, I have to search on my Bible. Hii ni kuonyesha ni jinsi gani watu hawasomi Biblia. Ebrania 1. Ebrania 1:13. Kama hatuna mtu anayesoma Biblia basi hatuwezi tukaendelea. Nasubiri uniwekee andiko. Are you listening? Kuna mtu ananisikiliza tafadhali? Nataka uniwekee hilo andiko nijue linasemaje. Wakati mwingine naweza nikazungumza kitu ambacho nimekosea. Niwekee hilo andiko. If you are listening, please. Nisomee linasemaje hilo andiko. Mimi najua linachosema, nataka nione kama kuna watu wanafuatilia. Usipende kutafuniwa kila kitu. Wakati mwingine ninaweza nikawa ninakosea pia. Ebrania 1:13. Nobody is listening. Oh, you don't have Bible. What is it?
Right. Ebrania 1:13. Hakikisha una Biblia yako mwana wa Mungu. Inasema, je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapowaweka adui zako chini ya mkono wako? 14 anatuambia 14, God bless you wa Victoria. Yeah, nilitaka nipate kitu hicho. 14, who an angel, malaika ni kina nani? 14 inatupa jibu. Je, hao wote sio roho watumikao wakiwatumikia? Je, hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Are they not all ministering spirits? Angalia Biblia ya Kiingereza inatuambiaje? Mstari wa 14. Ebrania 1:14, Biblia ya Kiingereza inasema, are they not all ministering spirit sent forth to minister for those who shall be the prophets? Biblia inataka kutuambia malaika ni roho zitumikazo zilizotumwa kutumikia wale waliookoka, wale walioamini. Kwa hiyo who are monitoring spirit? Monitoring spirit nimekwambia ni roho zilizotumwa kutumika kwa ajili ya watu fulani. Kwa hiyo tuna aina mbili za monitoring spirits. Tuna monitoring spirits ambao ni roho wazuri, ambao ni malaika. Nimesema mtu yote aliye, anyway, God bless you, asante kwa kuniwekea maandiko, lakini ni too late. Hakikisha una Biblia yako pembeni. Hakikisha una Biblia yako pembeni. Huo mstari wa 14 ndio nilitaka uone. Anatuambia, je, hao malaika sio roho zitumikazo zilizotumwa kutumika kwa ajili ya wale watakaorithi wokovu? Kwa hiyo kila mtu aliyeamini ako na hawa monitoring spirit, lakini wazuri ambao ni malaika. Huo unajua hujui. Anyway, iwe unajua hujui, iwe unaamini huamini, lazima una monitoring spirit kama umeokoka, ambao ni an angel, ni malaika. Yoyote yule aliyeamini, yoyote aliyeokoka yuko na monitoring spirit, ndivyo Biblia inatuambia. Lakini hawa ni wazuri, hawa ni wazuri. Kwa hiyo nimekwambia monitoring spirit wa upande wa giza ni zile roho zilizo kinyume na wale malaika ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako. Manake kama ni roho walio kinyume na wale roho ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yako, kama hujaokoka na uko na monitoring spirit, basi kuna roho inakufuatilia, lakini ni roho mbaya, ni evil spirit inakufuatilia. Kumbuka kazi ya monitoring spirit ambao ni malaika, their responsibility, kazi yao ni kutusaidia, kututumikia, kutuokoa, kutufanyia vile vitu ambavyo tunapaswa kufanyiwa. Hawa ni wale monitoring spirit ambao ni wazuri, ni wazuri. Utakuja kugundua wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, wakati wa kuzaliwa kwa Yesu kuna malaika alimtokea Yusufu kwenye ndoto, anamwambia Yusufu atapata mtoto. Hii ni moja kati ya monitoring spirit. Kazi yao ni kuwasaidia wale walioamini. Kumbuka, hata kama una malaika, hata kama una malaika ambao wanakumonita, hata kama una malaika ambao wamekuwa assigned kwako, hawa malaika hawatafanya kazi mpaka uzungumze kitu au ufanye kitu. Kumbuka nimesema kila muamini ako na monitoring spirit ambao wanaitwa ni angel, malaika. Lakini pia nimekuambia kwamba malaika hao hawatafanya kazi, hata kama unao, hawatafanya kazi mpaka wewe uzungumze kitu au ufanye kitu ndio kiruhusu wale malaika wafanye kazi. Ndio maana kama muamini, kile unachozungumza au kile unachofanya kitaamua ulimwengu wako wa roho uweje. Kumbuka this spirit, hawa malaika ambao ni malaika wazuri waliokuwa assigned kwako, ni malaika wazuri. Hawafanyi kazi mpaka uzungumze kitu au ufanye kitu. Biblia inatuambia mtukuzeni Mungu, msifuni Mungu, enyi malaika mlio hodari kufanya kazi ya neno lake. Biblia inatuambia kwenye Zaburi, mtukuzeni Mungu enyi malaika mlio hodari kufanya kazi ya neno lake. Kwa hiyo tunaona kazi ya malaika ni kufanya tu, kufanyia kazi kile kinachozungumzwa. We believe kwamba an angel, malaika wanafanya kazi pale unapozungumza tu, au kuna kitu fulani umekifanya ndio malaika waanze kufanya kazi. Kwa hiyo hata kama una monitoring spirit ambao ni wazuri, ni malaika, hawatafanya kazi. They only work when you speak or when you do something. Wanafanya kazi pale unapozungumza kitu au unafanya kitu, kwa sababu kazi yao ni kusikiliza kile unachokizungumza au kile unachokifanya. Biblia inazungumza kwenye kitabu cha Kutoka. Mungu anamwambia Musa, nimemweka malaika mbele zako, chunga usimtie kasirani. Kumtia kasirani manake usiongee neno baya. Kuongea neno baya litasababisha yule malaika aliyeko mbele yako asifanye kazi. Hopefully umenielewa. Kwa hiyo every believer yuko na muamini, yuko na malaika. Na kinachosababisha yule malaika afanye kazi ni namna unavyofanya, yale matendo unayofanya, yale unayozungumza, ndio yanasababisha malaika wako afanye kazi. Alright. Wakati mwingine kuzungumza maandiko inasaidia yule malaika wako afanye kazi. Wakati mwingine unasema mimi nitakuwa kichwa, sitakuwa mkia, ili andiko linamsababisha yule malaika afanye kile kitu ambacho unakizungumza. Kumbuka kama muamini una huyo roho ambaye anaitwa ni malaika, lakini hatafanya kazi, atafanya kazi pale ambapo unazungumza au pale ambapo unafanya kitu. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kama muamini kujifunza kuzungumza maandiko, kwa sababu yale maandiko ndio atakasababisha malaika afanye kazi sawa sawa na kile kitu unachokizungumza. Kumbuka kwa nini kuna haja sana ya kuzungumza. Kitabu cha Yohana kinatuambia words are spirits, maneno ni roho. Na kumbuka malaika aliyekuwa assigned kwako ni roho. Kumbuka maneno ni roho na malaika aliyekuwa assigned kwako ni roho. Kwa hiyo unapozungumza yale maneno yako yanabadilika kuwa roho, yanakwenda yanakutana na roho mwingine ambaye ni malaika, ndipo yanafanyika kile kitu halisi unachokizungumza wewe. Kwa hiyo kuna haja ya kuzungumza na kuna haja ya kutenda. Okay. Who are evil monitoring spirit sasa? Kabla ya kwenda kwenye ndoto, who are evil monitoring spirit? Roho mbaya ambazo zinakumonitor ni nini? Nimesema roho mbaya ambazo zinakumonitor ni zile roho zilizo kinyume na ile roho ambayo ni malaika. Kwa kama huna malaika, maanake una roho ambayo ni kinyume na yule malaika ambaye alikuwa anapaswa akuguide, anapaswa akuongoze. Kwa hiyo ni roho aliye kinyume na ile roho ambayo ilikuwa assigned kwako. Quickly, quickly kwenye maandiko. Sio mtu wa maandiko sana, lakini nataka tuende sehemu moja. Alright. Nataka uelewe kwamba shetani kazi yake ni kutaka kuduplicate vile vitu vya Mungu. Kazi ya shetani ni kutaka kufanya sawasawa na Mungu, kuduplicate vile vitu vya Mungu. Kwa hiyo kama una malaika ambaye ni monitoring spirit, shetani naye ana monitoring spirit. Haya, nafikiri haya masomo ni masomo ambayo kila mtu anapaswa yasikie kwa umakini sana, kwa sababu hivi vitu ndivyo vinatusumbua kila siku. Kitabu kile cha Mwanzo, tafadhali. Kitabu kile cha Mwanzo.
Mwanzo tafadhali. Najaribu kutafuta maandiko mawili matatu ya kuwa supported. Mwanzo. Kuna sheria za kiroho ambazo zinaruhusu ulimwengu wa roho ufanye kazi. Tukianza na sheria hizi za kiroho, lazima turudi kwenye maandiko. Mwanzo 15 tafadhali. Mwanzo 15 tafadhali. Mwanzo 15 tafadhali. Kwa sababu ninajaribu kugawa jambo hili kwenye format tofauti tofauti ambazo zitakusaidia kuelewa. Mwanzo 15 tafadhali. Hizi ni moja kati ya sheria za kiroho. Mwanzo 15. Mwanzo 15, kama kuna mtu mwenye Biblia. Tafadhali Mwanzo 15, kamatia Biblia tena, niwekee maandiko hayo. Kuna sheria ambazo nataka niziweke ili zitakupa foundation kule nitakako kwenda. Mwanzo 15 verse 8. Mwanzo 15 mstari wa 8 tafadhali. Niweke hilo andiko, tuanze hapa. Nataka nikupe sheria za kiroho ili ujue kile kinachoendelea kwenye ndoto zako. Hatuna pia msomaji wa Biblia, hii inanikosa. Okay. Let me go through. Mwanzo 15 verse 8. Mwanzo 15 verse 8 tafadhali. Mwanzo 15 verse 8 tafadhali. Tuanze na andiko hilo. Kumbuka historia ya Mwanzo mpaka kufika 15 ni Mungu anamtokea Ibrahim mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni Mwanzo 12 kuhusiana na swala la mtoto. Kwa hiyo alishamtokea mara ya Mwanzo 12, hapa anamtokea kwenye Mwanzo 15 kuhusiana na swala pia la mtoto. Verse 8 inasema hivi. Akasema, Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitarithi? Kumbuka Ibrahim ni physical Ibrahim na Mungu ni roho. Kuna ahadi ambayo Mungu ameahidi kwa ajili ya Ibrahim. Ibrahim anamuuliza nipateje kujua kwamba nitarithi? Verse 8. Verse 9. Verse 9 tafadhali. Akamwambia, ni Mungu anazungumza hapa, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njiwa. Verse 10, akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Verse 11, hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Verse 12, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito. Wana wa Mungu, nimekwambia nataka nilei kwenye foundation ili uelewe vizuri mambo ya ndoto. Mwanzo 15 mstari wa 8 tuliouanza, ni Mungu anataka, ni Ibrahim anataka kupata jambo kwenye ulimwengu wa roho. Nimekwambia kuna kanuni ambazo Mungu ameziweka ili jambo mtu alipate. Kuna kanuni za kiroho ili mtu apate jambo hilo kwa namna ya kiroho, lije kwenye namna ya kimwili. Verse 18 mpaka verse 9 tunaona Mungu anadai sadaka, na hii ni sawasawa na sheria ya kiroho, sheria ya kiroho ambayo iko kwenye Kutoka 20:14. 20:14 tafadhali, Kutoka 20:14. Hii ni sheria ya kiroho ambayo ndio imefanyika hapa, Kutoka 20:14. Kama una Biblia tafadhali niwekee ile andiko. Nipate msomaji wa Biblia tafadhali. Kama hatuna mtu wa kuniwekea maandiko inanilazimu nichukue muda sana. Kutoka 20:24 ili tuone ni kitu gani Ibrahim alifanya hapa. Sheria mojawapo ya kiroho inasema lazima kuwe na madhabahu na lazima kuwe na sadaka. Kutoka 20:24. 20:14 Kutoka tafadhali.
Kama unanisikia tafadhali naomba niwekee hilo andiko Kutoka 20:24. My goodness. Tuko na mtu ambaye yuko na Biblia karibu? Are you there? Are you listening? Kutoka 20:24 kama kuna mtu ananisikiliza. Rapapapapapa. This seems kwamba hakuna mtu ambaye yuko karibu na Biblia. Na in that case, kwa sababu nataka niweke maandiko mengi waziwazi kwanza. In that case I have to end this video ili nijiandae. Tuko na mtu yuko na Biblia Kutoka 20:24. Kama kuna mtu yuko na Biblia tafadhali niwekee hilo andiko. Alright, I have to end this video then niandae haya maandiko kidogo. Alafu mimi najua ninachokizungumza ili kukusaidia wewe ni lazima uwe na Biblia pembeni. Tuko na mtu yuko na Biblia? If not, let me end this video.